Jinamizi la funza limekuwa donda sugu kwa elimu katika eneo pana la magharibi na kuchangia matokeo duni shuleni, watoto wengi wakilazimika kusalia nyumbani kwa kuhangaishwa na wadudu hao. Washikadau wa elimu wakizungumza kwenye hafla ya kukabili msambao wa funza katika shule za msingi maeneo ya Bumula, Bungoma na Matungu, Kakamega, wamesema kuna haja ya wahisani kujitokeza kwa wingi kupambana na umaskini ambao umechangia pakubwa maambukizi ya funza katika eneo hilo, hasa kutokana na mazingira duni wanamoishi. Kwenye hafla hizo watoto zaidi ya 75 walitibiwa bila malipo kwa kuondolewa funza pamoja na kupewa zawadi zingine kama madaftari na sodo.
Unapata kwamba jiggers inaambatana na zimeshikana na poverty. Index ya poverty rate iko juu sana hapa Western region. Ndio sababu naona nimeingilia hili swala, ili sijakuja tu kutoa jiggers tu venye nimeeleza, nimeambatana na nataka kugawa vitabu. Maanake mtoto akiwa na jiggers mara mingi ukifuatilia maisha yake, kupata daftari pale shuleni pia inakuwa ni shida.
Na kitu yenye imeni surprise ni ya kwamba anaifanya kutoka kwa mfuko wake. We have billionaires, we have big people who cannot do this. Na mimi nataka kuhimiza Wakenya, make a difference kwa maisha ya mtu kwa kuchangia kwa kitu fulani ambayo inabadilisha society.
I've been here for the past 1 year, and whatever I've seen with the issue of jiggers, actually it has affected, in fact, the performance of the school. Because with us, we just receive learners in the morning, in the evening, we release them home. So it means maybe at home, that is where the jiggers are. Because at school here, when you look at the environment, we don't expect to have them, but they carry them from home, coming with them at school.